Uhuru Kenyatta ameweza kuitana mkutano on 14th February.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Kama kuna mtu ambaye amejaribu kutafuta amani na watu ambao walikosea ni Rigathi Gachagua.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu.
Kasongo
Na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza.
Gen Z sasa wameanza kuchekelea President Ruto that because Uhuru Kenyatta ameita Gachagua for coalition. Wamenamchekelea eti sasa anasikia vibaya kwa sababu wanaweza mshinda nguvu. Wanasema wamepata message kutoka kwa Uhuru Kenyatta inayo invite all Mount Kenya leaders plus Gachagua, eh? Watu waende waungane ndio waone vile wanaweza mtoa President William Ruto. Wanasema eti sasa hapa imekuwa hii ni game over because Mr. President William Ruto hataweza kuwin. Lakini mimi nashangaa hawa watu wa Mount Kenya nini inawasumbua? Kwani Ruto tu ndiye amekuwa kila kitu, kila saa mnamuingililia? Mm? Wacha basi tutaona vile watapitisha. Hii ni politics anyway.
Sasa kimeumana, kimeumana. Tarehe 14 mwezi wa pili 2026 Uhuru Kenyatta ameitisha mkutano.
Kasongo yeye.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Rigathi Gachagua ametafuta amani na kila mtu ambaye alikosea.
Akimtaka kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi pamoja.
Eti sasa wengine wana warn President William Ruto eti sasa kimeumana at 14th of February, eh? Eti kutakuwa na big meeting ya kuona vile watamuondoa. Eti sasa eti wanamuona. Sasa mnamuoni nini? Hiyo ni siku yenye itafika na tutasikia chenye kitasemwa. Si eti sasa eti nyinyi mnamuona. Mmejiweka eti pia nyinyi mnaona President William Ruto. Nyinyi mnawezana na William Ruto kweli?
Na Gachagua na wale watu wote walikuwa Azimio wa Mount Kenya watakaa chini wakuwe kitu moja na wapange mkutano moja kubwa, itakuwa Central United Mount Kenya. Inawauma sana, lakini mtazoea tu.
So akina Betty Maina, akina wa Mumbi, tunawaambia chuma yenu iko motoni. Na wale watu wote wanadharau viongozi wa Mount Kenya, this is your time to pack and go.
Eti wanasema eti watu wanaonea watu leaders wa Mount Kenya wivu, eti wanawaona, eti sijui kwa nini nini na wauma. Hakuna mtu anawaonea wivu. Hii ni siasa. Nyinyi ni watoto wadogo, hata nyinyi hamjui siasa. Siasa haina enemies. Kumbuka vile Ida Odinga aliambia watu, Siasa haina enemies. Leo mnaongea hivi, kesho mnakula pamoja, lakini nyinyi mmechukulia siasa ni kama kwa enemies. Kama Gachagua alienda akakutana na Martha Karua wakaombana msamaha, akakutana na Uhuru Kenyatta wakaombana msamaha, hiyo ni sawa. That is what politics is. Politics huweki watu kwa roho, lakini nyinyi mnaweka watu kwa roho, mnachukua mambo yenye ni normal kuyaweka ni kama chuki. Ndio maana mnakimbilia kwa street kitu kidogo, mkifikiria hao watu mahali wako hawaongei, hawakuli pamoja. Nyinyi ndio mtazidi kuumia.
Nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha.
Lakini kuna shida moja, Uhuru Kenyatta. Najua Rigathi Gachagua amefanya juu chini hata kukutetea kila mahali, lakini wewe umekuwa unacheza hard to get Uhuru Kenyatta. Mimi nikwambie Uhuru Kenyatta, ona njega nĩ komagia mĩguĩ rũciaro rwao rũtikahuke. Komia mĩguĩ Uhuru Kenyatta.
What does this one mean in politics? One, these people juzi matear gas zimemwagwa kwa kanisa kutarget community yao. Watu wamefutwa wengi sana kutoka kwa serikali yako. Those people matter wote kutoka Mlima Kenya. These people trusted you with their votes. Kumbuka Uhuru alipatia Raila kura karibu 1.3 million. Gachagua akakupatia 3.3 million to the Rift Valley.
Gachagua akisisitiza kuwa wakati wa malumbano ya kisiasa umefika kikomo na kumtaka Rais mstaafu Kenyatta kushirikiana naye kuleta umoja katika jamii za Mlima Kenya.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mama. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
Gachagua kuomba Uhuru Kenyatta msamaha haina ubaya, si anaomba msamaha ndio watu wa Uhuru Kenyatta wamuonee sympathy, wampigie kura. So hakuna ubaya, na uwezi anza kuon Uhuru Kenyatta eti anafaa au asamehe Gachagua, kwani walikosania nini? We mwenye unaongea hata mwenyewe huna mbele wala nyuma, hujui vitu unaongea. Kitu yote itafanyika hapa ni court ruling. Gachagua for now hawezi vie. Hiyo ni kitu hamuweki mbele, mnaweka tu mbele mambo ya enemies. Hawezi vie na most likely hata vie. So mtafanyaje wa Kikuyu? Watu wa Mount Kenya mtafanyaje? Asipovie mtafanyaje? Mwache kulaumu president, former president, eti yeye amekuwa mgumu, hataki kusamehea Gachagua. Nyinyi mnaingilia mambo ya watu, mnajuaje? Hao watu sio enemies. Nyinyi ndio wajinga. Kitu kidogo Gachagua akisema kesho mtaenda kwa street na mtapigwa risasi. Mnafaa muwe careful.
Mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Kikarora bakende kitu cigana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii.
God have mercy upon us.
Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya.
I Lord, I wonder.
Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mama yangu.
Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu serikali ni ya share. Rais ndiye aliniambia.
Guy, anyway.
What does this one mean in politics? One, these people juzi matear gas zimemwagwa kwa kanisa kutarget community yao. Watu wamefutwa wengi sana kutoka kwa serikali yako. Those people matter wote. Kutoka Mlima Kenya. These people trusted you with their votes. Kumbuka Uhuru alipatia Raila kura karibu 1.3 million. Gachagua akakupatia 3.3 million to the Rift Valley.
Gachagua akisisitiza kuwa wakati wa malumbano ya kisiasa umefika kikomo na kumtaka Rais mstaafu Kenyatta kushirikiana naye kuleta umoja katika jamii za Mlima Kenya.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Mnasema eti leaders wengi wenye walikuwa kwa parliament, Ruto's government, eti wamefutwa kazi, eti Gachagua anavamiwa kwa kanisa. Hakuna watu wamefutwa kazi. Lazima government wa change if it is possible, if it is necessary, it has to be changed. Hii si kitu yenye Ruto ndiye ameanza leo, na hakuna watu, kama kuna watu wenye wako kwa government wengi ni Wakikuyu na Wakale, then other tribes na people, na watu hata walalamiki. Tunajua kwamba watu wanaongoza nchi vizuri, wafanye kazi pamoja, lakini nyinyi mshaenda mmeweka hapo mapua eti Ruto amefuta watu kazi, eti Ruto anavamia Gachagua church. Kwani msiseme Gachagua aache kueneza umbea na kutusi, matusi na ukabila church? Kwani hana kitu ingine ya kusema church? Lazima aseme tu Kasongo must go one term. Hiyo ndio mnaona. Anafaa auze sera. Election next year. Na hana sera yoyote. Sera ni chuki. Mumwambie auze sera huyo mtu wenyu. Mwambie auze sera even though hata vie kwa sababu hatakubalika na Supreme Court haitapitisha hiyo kesi yake, but still mumwambie auze sera. Wacha ang'ang'anie hapo. Juu hiyo ndio inamfurahisha. Anataka kulead. Hataki kuachia Kalonzo.
wala kuachia anyone else. Ni yeye anataka. Hakuna mtu atampatia kura, na hata hivyo hawezi vie. Hata mlisikia Waiguru aliwaambia, huyu ni mtu hawezi vie. Hawezi, mkubali. Mkubali aishe, hawezi vie. Hawezi kuwa president number one, na pia hatapewa ruhusa ya hata kuwa kwa ballot anyway. So ni vile alikuwa ameshafika juu, sasa inamuuma vile alikuwa demoted by kuwa impeached juu ya ukabila. Mkabila wa wakabila, mwanaume mkabila. Before nilikuwa nampenda, kumbe nilikuwa napenda kitu kijinga sana, kitu cha ukabila. So yeye ndio mnafaa mwambie ajue vile ataongea, ndio watu wa Mount Kenya vile mnataka. Mna wivu sana nyote, wengi wenyu mko na wivu. Ni wachache wenye wako straightforward. Msifikirie Kenya ni yenyu. Gachagua hawezi pita peke yake na kura za Mount Kenya. Hiyo ndio kitu anafaa ajue. Whether anavai ama akose kuvai, lazima atembee the whole country. Hakuna mtu atampa kura na hicho kiroho chake kibaya cha ukabila. Huyu itakuwa ni president mgani wa ukabila wa Mount moja, wa Mount Kenya, one section.
Line up. Hiyo ndio inaelekea. Na nilikuwa nimekuambia kitambo, Matiang'i is coming for you, ukafikiria ni mchezo. Sasa Matiang'i is coming for you.
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Practically with the votes. Ile kuhangaika, unaona unahangaika hapa, unazunguka kwa streets, mitaa. Nini, unakimbia, unang'ang'ana kuita aspirants. Wapi tumesikia mtu anang'ang'ana kuita kubleed for aspirants wakuje kuuliza viti? Na si hao si candidates.
Mama yangu.
Anybody can say I'm an aspirant, akuje mpaka status. You are looking for people, nothing else. So ile makosa ingine umefanya, ulifuta Wakikuyu wengi kazini. Kwa hiyo regime na walikutafutia kura. Vile vile ukaenda ukatia kazi watoto kwa kanisa, si mara moja, zimefanyika mara sijui tatu kwa makanisa. Uliona mpaka venye bishop alikuwa anakimbia from the church. So nimekuambia this particular meeting itafanyika on 14th. Will define the new politics in Mount Kenya and it will change the political dynamics in the country because of numbers. Few people will be making noise here and there and individuals, but this itakuwa ni tsunami.
Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa.
Kasongo yeye.
Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
Eti mnasema eti Matiang'i atamaliza Ruto. Matiang'i mwenyewe hata ajui, hata kwao hana kura. Kura za Wakisii ni percentage moja in Kenya. Sasa ndio mnataka kushtulia watu. Nani apatie Matiang'i kura? Nyi watu ni wajinga sana. Mmeona chenye Matiang'i amefanya siku ile alikuwa kwa government. Sasa hivi mmefunga macho juu mnapenda tu change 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 juu sio Mkikuyu wenyu eti Matiang'i Matiang'i. Nani apatie Matiang'i kura? Nani? Wacha dansi hapo akifikiria eti atapata kura. Atapata tu hapo kwao peke yake. Hakuna mahali Matiang'i anaenda kupata kura. Ruto 4 terms. Ruto yuko kwa kurule another 4 terms. Ruto lazima tupeleke Singapore. Hii ujinga yenyu mmeanza, country inataka kugrow, mnaona wivu. Nyinyi mtabaki hiyo Mount Kenya yenyu, si tukielekea. 4 terms straight bila kupinga, whether you like it or not.